Jibu la awali la Hezbollah kwa chokochoko na uafriti wa Netanyahu. Baada ya utawala Kizayuni wa Israeli na kiongozi mwenyewe wa utawala huo Netanyahu kukataa kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na badala yake kuanzisha mauaji ya kigaidi kupitia hujuma za kimtandao nchini Lebanon, hatua hiyo sio tu imekwamisha juhudi za kurejeshwa amani katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na eneo kwa ujumla, lakini hatua ya Tel Aviv iliyofuatia baada ya hapo ya kuzusha chokochoko mpya imewalazimisha wanamukawama kushadidisha na kupanua wigo wa majibu yao, bali hata kufungua ukurasa mpya wa operesheni zao. Alfajiri ya kuamkia Jumapili na baada ya kushadidi mashambulio ya hivi karibuni ya jeshi la Kizayuni kusini mwa Lebanon, mukawama wa Kiislamu wa nchi hiyo ulilenga maeneo makubwa zaidi kuanzia kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu hadi kusini mwa taifa hilo kwa mashambulizi makali ya makombora na maroketi. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon Hezbollah imetangaza kuwa imevishambulia vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni vya kampuni ya utengenezaji zana za kivita ya Rafael kwa makombora ya Fadi 1 na Fadi 2. Katika taarifa yake, Hezbollah imetangaza kuwa operesheni hiyo ya mashambulizi imetekelezwa katika kuiunga mkono Gaza na kutoa jibu la awali kwa mauaji yaliyofanywa siku ya Jumanne na Jumatano na utawala wa Kizayuni katika maeneo mbalimbali ya Lebanon. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti kuwa maroketi yapatayo 120 yalirushwa kutoka Lebanon na vikosi vya zimamoto vinavyoshughulikia kuzima moto katika maeneo mbalimbali ya kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Vyombo hivi vya habari vimeongeza kuwa Hezbollah imeelekeza mashambulizi yake kwenye maeneo na vituo vya usalama na kiuchumi, na kwa mara ya kwanza katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita yamesababisha hasara na uharibifu mkubwa hasa katika maeneo ya Haifa na Keriot. Kufuatia mashambulizi makubwa makombora ya Hezbollah ya Lebanon dhidi ya maeneo ya kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, viongozi wa utawala wa Kizayuni wamepiga marufuku kutangazwa ripoti na habari zinazohusiana na hasara na uharibifu uliosababishwa na mashambulizi hayo. Mashambulizi ya Hezbollah ya Lebanon ambayo yanafanywa kwa lengo la kuunga mkono mukawama wa Gaza na kujibu mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni dhidi ya raia wa kusini mwa Lebanon yamegeuka jinamizi kwa walowezi wa Kizayuni ambao kwa miezi kadhaa sasa wameyakimbia maeneo ya kaskazini ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kuyafanya maeneo hayo yaonekane kama mji wa wafu. Wakati huo huo, tovuti ya habari ya Wala yenye mfungamano na duru za usalama za utawala wa Kizayuni imetangaza kuanzishwa medani mpya ya utoaji vitisho kwa wakazi wa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kuandika kuwa wakati macho kila mmoja yameelekezwa angani na ardhini, inapaswa jeshi la Israeli lijiandae kushtukizwa na mashambulio ambayo yanaweza kufanywa kutokea baharini. Kikao cha baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni ambacho kilipaswa kufanyika Jumamosi usiku awali kiliahirishwa kutokana na matukio ya kiusalama, lakini baadaye vyombo vya habari vya Kizayuni vikatangaza kufutwa moja kwa moja kikao hicho. Katika operesheni za kigeni ilizofanya siku ya Jumanne na Jumatano nchini Lebanon, utawala wa Kizayuni ulilipua maelfu ya vifaa vya mawasiliano vya peja na mifumo ya mawasiliano na kusababisha vifo vya raia wasiopungua 37 mbali na kujeruhi wengine wapatao 4,000. Katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah alitoa hotuba siku ya Alhamisi na kusisitiza kuwa utawala wa Kizayuni umevuka mistari yote miekundu kwa operesheni za kigaidi ilizofanya hivi karibuni nchini Lebanon na kwa hivyo italipa gharama kubwa. Saa kadhaa baada ya operesheni ya kigaidi ya utawala huo katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, harakati ya Hezbollah ilitekeleza moja ya operesheni zake kubwa zaidi za makombora dhidi ya utawala wa Kizayuni na kuyateketeza maeneo mengi. Kufuatia mashambulizi makali ya mukawama wa Kiislamu wa Lebanon katika eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu hadi kusini mwa Haifa, vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimemdhihaki waziri mkuu wa utawala huo vikisema baada ya kuanza wimbi hilo jipya la mashambulizi ya makombora, itabidi sasa Netanyahu afikirie namna ya kuwarudisha wakazi wa Haifa majumbani mwao, kwa sababu ameshindwa pia kuwarudisha walowezi waliokimbia makazi yao kaskazini mwa ardhi zilizokaliwa kwa mabavu. Vile vile, Baraza Kuu la Umoja Mataifa limepitisha mkataba wa zama zijazo baada ya vuta ni kuvute zilizokuwepo, ambapo katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ameshukuru wawezeshaji wote waliojitolea kufanikisha kupitishwa kwa mkataba huo adhimu. Akizungumza baada ya nchi wanachama kupitisha mkataba huo, Guterres amesema aliitisha mkutano huo wa viongozi kuhusu zama zijazo ili kuzingatia marekebisho makubwa ya taasisi za kimataifa ili ziwe halali, zenye haki na fanisi kwa misingi ya hati ya Umoja wa Mataifa. Ametoa mfano kwamba rasilimali ambazo zinaweza kuijenga fursa na matumaini zinawekezwa kwenye vifo na uharibifu. Aidha, kukosekana usawa kunazuia maendeleo endelevu, huku nchi nyingi zinazoendelea zikizama kwenye madeni na kushindwa kusaidia wananchi wao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, spika wa bunge la Lebanon ameashiria kuendelea mashambulizi ya utawala wa Kizayuni nchini humo na kusema Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala huo, anafanya kila awezalo ili kuitumbukiza Lebanon na eneo hilo katika vita vikubwa. Nabih Berri, spika wa bunge la Lebanon, amesisitiza kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, anaendeleza hatua zake za kuligeuza eneo la kusini mwa Lebanon kuwa ardhi iliyoungua ambayo haifai kuishi yoyote kwa kutumia mabomu ya phosphorus kuharibu ardhi ya kijani kibichi ya kilimo. Spika wa bunge la Lebanon pia ameashiria hujuma za Israeli za kushambulia nyumba za raia wa Lebanon na kuwaua, hususan wanawake, watoto na wazee, wafanyakazi wa huduma za misaada na wa sekta ya afya nchini humo. Nabih Berri amesema Lebanon haitaki vita, lakini ina haki ya kujilinda kwa nguvu zote na kwamba haitaacha kufanya jitihada ili kuizuia Israeli kuwahamisha wakazi wa maeneo ya kusini mwa nchi hiyo. Spika wa bunge la Lebanon ameitolea wito jamii ya kimataifa iishinikize Israeli na kuulazimisha utawala huo kusitisha hujuma zake dhidi ya nchi hiyo. Vile vile, harakati ya Hezbollah ya Lebanon imetangaza kuwa imeshambulia kwa makombora kadhaa ya Fadi 1 na Fadi 2 na maroketi ya Katyusha viwanda vya kijeshi vya kampuni ya Rafael ambayo inajishughulisha na vifaa vya kielektroniki kaskazini mwa mji wa Haifa huko Israeli. Vile vile, naibu katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon amesema Marekani ni mshirika wa mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni huko ukanda wa Gaza na Lebanon. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la IRIB, Sheikh Naim Qassem amebainisha kwa kusema katika siku za karibuni na kwa uungaji mkono wa Marekani, Israeli imefanya jinai tatu za kivita dhidi ya taifa la Lebanon ambazo zimetuumiza sana, na jinai hizi zinadhihirisha unyama na ukatili wa kiwango cha juu kabisa kwa utawala wa Kizayuni na hazijawahi kutokea. Naibu katibu mkuu wa Hezbollah amewahutubu wa Zayuni akiashiria kwamba uungaji mkono wa Lebanon kwa watu wa ukanda wa Gaza huko Palestina utaendelea maadam vita vya Gaza vingali vinaendelea, na akaongeza kuwa wakazi wa eneo la kaskazini mwa Palestina linalokaliwa kwa mabavu hawatarejea makwao, bali uhamaji wao utaongezeka na uungaji mkono kwa Wapalestina pia utapanuka. Siku ya Ijumaa wiki iliyopita, jeshi la Israeli lilishambulia eneo la Dahia kusini mwa Beirut kwa kulenga jengo moja na kupelekea kuwa washahidi raia 45 wa Lebanon, akiwemo kamanda wa jihadi wa Hezbollah Haji Ibrahim Akil na kujeruhiwa pia makumi wengine. Vilevile, Rais Gustavo Petro wa Colombia amelaani kimya kinachoonyeshwa kwa vita vya kinyama vinavyoendelezwa na utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza na kusisitiza kwamba mauaji ya kimbari yanafanyika huko Palestina. Katika ujumbe alioweka kwenye mtandao wa kijamii wa X, Petro amesema mtu yeyote anayetetea mauaji haya ya kimbari au kukaa kimya mbele ya mauaji hayo ameharibu hali yake ya ubinadamu. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.